Unatazama Fellowship TV, the voice of hope.
Maji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi kukukaribisha. Leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema nawezaje kuendelea mbele katikati ya vita, changamoto au matatizo yaliyotokea katika maisha yangu. Ni swali ambalo wengi wanaweza wakajiuliza kwamba wanawezaje kuendelea mbele pale ambapo matatizo yanapotokea au vita inapotokea au changamoto zinapotokea. Kwani baadhi ya watu wengi wamekuwa wakirudi nyuma, wakikata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea katika maisha yako. Je, wewe unawezaje kuendelea mbele wakati vita imetokea, wakati changamoto zimetokea katika maisha yako? Leo nitazungumza jambo hili kubwa la maana litakalokusaidia wakati ambapo vita na changamoto zimetokea au matatizo yametokea katika maisha yako. Na jambo hilo linasema jifunze kupiga hatua katikati ya changamoto iliyotokea, katikati ya vita iliyotokea, katikati ya tatizo ambalo limetokea. Jifunze kupiga hatua. Kwa nini unapaswa ujifunze kupiga hatua katikati ya shida iliyotokea, tatizo lililotokea? Kwa sababu ziko baadhi ya changamoto zingine zinachukuaga muda ili ziweze kuondoka katika maisha yako. Ziko baadhi ya vita zingine zinachukuaga muda ili ziweze kuisha, na baadhi ya matatizo mengine ili uyashughulikie yatahitaji muda mrefu sana uweze kuyashughulikia. Kwa huwezi kusema nasubiri tatizo liishe ndipo nianze kupiga hatua katika maisha yangu, au nasubiri changamoto iishe ndo nianze kupiga hatua katika maisha yangu. Wakati unasema unasubiri iko kilichokupata kiishe ndo uanze kupiga hatua, utajikuta muda unakwenda na kile ambacho ulipaswa ukifanye kwa muda fulani unashindwa kukifanya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukapiga hatua, ukajifunza kupiga hatua katikati ya tatizo. Amua kupiga hatua. Usisubiri tatizo liishe ndio uanze kupiga hatua. Nenda fanya kile ambacho ulitakiwa ukifanye kwa wakati huo. Kama ni biashara, usisimamishe biashara kwa sababu ya tatizo, usisimamishe biashara kwa sababu ya changamoto, usisimamishe biashara kwa sababu ya vita. Endelea kuifanya hiyo biashara, endelea kufanya hiyo kazi, endelea kufanya kile ambacho unakifanya kinachokuletea mafanikio katika maisha yako. Nataka nikusimulie habari inayomhusu Mtume Paulo. Mtume Paulo, Mungu alimchagua kueneza Injili. Lakini wakati wa kueneza Injili, Mtume Paulo alikutana na changamoto moja kubwa sana. Mahali fulani alihubiri neno la Mungu, wakamkamata, wakamfunga gerezani. Lakini wakati ambapo Mtume Paulo alipofungwa gerezani, hakukata tamaa, hakurudi nyuma. Pale pale alipokuwa gerezani, Mtume Paulo aliandika nyaraka nyingi sana, na zile nyaraka zikawasaidia watu wengine. Aliendelea kukifanya kile ambacho alikuwa anakifanya hata katikati ya changamoto iliyotokea. Wewe endelea kukifanya hicho ambacho unakifanya, haijalishi unapita kwenye changamoto, haijalishi unapita kwenye vita, haijalishi pale ulipo unapita kwenye tatizo fulani. Usiache kufanya kitu ulichokuwa unakifanya kwa sababu ya tatizo. Endelea mbele kukifanya kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa nini uendelee mbele? Kwa nini upige hatua katikati ya tatizo? Unapopiga hatua unaiona njia. Mara nyingi sana matatizo yanatuficha kutuonyesha kwamba mbele hakuna njia. Mara nyingi sana vikwazo vinatuonyesha kwamba mbele hakuna njia. Lakini kile kitendo cha wewe kupiga hatua, kuendelea mbele katikati ya tatizo unalolipitia, ukakubali ya kwamba haijalishi ninapita mahali pagumu, lakini mimi nitaendelea kufanya kazi. Haijalishi ninapita kwenye vita, hii kazi sitaiacha, nitaendelea kufanya kazi. Kile kitendo cha kupiga hatua kitakuonyesha njia iliyokuwa mbele yako, na ghafla utaona unapita kwenye hilo tatizo, unapita kwenye hiyo changamoto, unapita kwenye hilo bonde, unapita kwenye hiyo dhoruba, na baadaye unafika kwenye kilele cha mafanikio yako. Na hapa ningekushauri sana, jambo la pili, mwambie Mungu au mueleze Mungu juu ya kile ambacho unachokipitia. Mwambie Mungu au mueleze Mungu juu ya kile ambacho unachokipitia. Unapomweleza Mungu, Mungu anakupa maarifa ya kufanya, Anakupa maarifa ya kutenda wakati ule ambapo unapita katika changamoto. Musa katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 14, Musa alipokutana na changamoto ya bahari ya Shamu mbele yake, lakini nyuma maadui zao wanakuja, na mbaya zaidi watu ambao ameongozana nao wamekata tamaa. Musa alimgeukia Mungu, akamweleza Mungu ukweli juu ya changamoto iliyotokea, na Mungu akampa maarifa ya kufanya, na Musa akatoka kwenye lile tatizo, njia ikapatikana, wakapita salama na wakaendelea na safari yao. Hata wewe unapomweleza Mungu, unapomwambia Mungu, Mungu ataachilia maarifa ya kutenda, maarifa ya kufanya, na kwa yale maarifa utashangaa unaendelea mbele na safari yako, unaendelea mbele na huduma yako, unaendelea mbele na kazi yako, unaendelea mbele na biashara yako, na njia itaonekana na utafika kwenye mafanikio yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu pale ambapo unapita. Inawezekana wakati unaponitazama unapita mahali fulani pagumu, lakini mambo haya yakusaidie sana ya kwamba uweze kuendelea mbele katika maisha yako. Tukutane wakati mwingine kuendelea kutazama mambo mengine. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe channel hii. Mungu akubariki. Amen.